Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 4 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na hii leo siko peke yangu, niko na Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Mbona unatabasamu sana Salama?
Nimefurahi kukuona.
Si tunaona kila siku.
Leo nimefurahi kukuona.
Michael, na umefurahi?
Mimi sijafurahi.
Hujafurahi eh?
Mimi niko kawaida tu kama kila siku.
Yaani hujashtuka kuniona yani?
Hapana, sijashtuka.
Wewe
Mimi nimefurahi kukuona.
umefurahi, umeshtuka lakini.
Nimefurahi kukuona.
Mimi nimefurahi kuona viatu hivi.
Ni vipya na vyenyewe.
Sawa.
Ni mimi huyo. Hujapenda?
Achana na mimi.
Vizuri. Ni vyekundu. Bana, karibu tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani na moja kwa moja tukiangazia timu ya taifa ya Tanzania ambapo kikosi cha Taifa Stars leo kimeanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin utakaochezwa Oktoba 7 mwaka huu. Chini ya kocha Kim Poulsen, Taifa Stars imefanya mazoezi jioni ya leo kwenye uwanja Benjamin Mkapa, huku beki Kibwana Shomari akijumlishwa kikosini sawa na Mtanzania mpya mshambuliaji Kibu Dennis. Taifa Stars ipo kileleni mwa kundi J baada ya kucheza mechi mbili ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya DR Congo kabla ya kuifunga Madagascar mabao 3-2. Imani ya mashabiki ni kuiona Taifa Stars inafika mbali zaidi katika harakati hizi za kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2022. Baada ya kucheza dhidi ya Benin hapa nchini, Taifa Stars itacheza tena dhidi ya timu hiyo Oktoba mwaka huu huko Cotonou nchini Benin. Taifa Stars itaendelea na mazoezi uwanjani hapo kesho jioni. Mashabiki wa soka mkoani Manyara wamesema wana imani kubwa na Taifa Stars kuelekea mchezo dhidi ya Benin kutokana na ari walionayo wachezaji.
Mchezo unaochezwa Oktoba 7, nahisi Taifa Stars ni timu kubwa na tuna malengo makubwa, kocha akafanya ya kwake. Nahisi na pia tunao wachezaji wenye majina na wana uwezo mkubwa wa kufanya yanayowezekana kubadilisha matokeo, tukawa tunaenda mbele na mwisho wa siku tukafikia kombe la dunia.
Kuhusiana na mchezo wa Tanzania dhidi ya Benin, mimi naona itakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa, kwa sababu tukiangalia hata au Benin wenyewe on paper ni watu ambao wapo vizuri na wametuzidi hata kwenye FIFA ranking. Kwa hiyo lakini kutokana na performance ambazo Taifa Stars zimekuwa zikifanya, inaonyesha kabisa ni mchezo ambao tutaenda kupata ushindi mzuri.
Naiamini timu yangu ya taifa inaweza ikafanya vizuri endapo kama kocha atawapanga wale wachezaji ambaye wale wachezaji ambaye aliowapanga tulivyocheza na Kongo. Naiamini hivyo. Kama kikosi kitakaa vizuri, naamini mechi hii tutakayecheza tutashinda goli 2 au aidha tukatoa draw kule kwao, lakini wakija huku kwetu basi tutakuwa tumefanya vizuri.
Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeendeleza ushindi katika michuano ya COSAFA ikiifunga Sudani Kusini mabao 3-0 kwenye uwanja wa chuo kikuu cha Nelson Mandela nchini Afrika Kusini. Kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini, Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Haikuwa rahisi kwa timu ya Twiga Stars kuweza kupata ushindi katika dimba hili la Madiba Stadium kutokana na kile ambacho tunaweza kusema kutokana labda kwa kutoka ukanda mmoja wa Afrika Mashariki au ukanda mmoja wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA, kwani mpaka kipindi cha kwanza wanakwenda mapumziko hakuna timu ambayo ilikuwa imetikisa nyavu. Twiga Stars iliwachukua kipindi cha pili kuja kupata matokeo ya gol tatu zote zikifungwa na Stumai Athmani, wenyewe Penda kumuita kochini, na leo kuweza kufunga hat-trick na kuweza kuondoka na mpira wake. Sasa akili zote zinahamia kwenye hatua ya nusu fainali, kwa maana ya kwamba tayari wao wamesonga mbele wakiwa na pointi zao 9 baada ya kucheza michezo yao mitatu, wakimfunga Zimbabwe goli 3-0, Botswana goli 2-0 na leo goli 3-0 dhidi ya timu ya Sudani ya Kusini. Wanamsubiria mshindi wa kundi C ambao mchezo utachezwa kesho, ikiwa ni hatua ya kuhitimisha kabisa hatua za makundi, na anayetarajiwa pengine kati ya jirani yetu Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya ukanda wa CECAFA, Uganda ama Zambia.
Ni kweli, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama na tumepata matokeo mazuri. Wakati mwingine haiwezi kuwa rahisi tu kwamba unapata magoli mapema ama unachelewa, itategemeana na nafasi mpata wakati gani. Lakini mechi ni kweli ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza kwa sababu wenzetu wamekuja kutuzuia kwa muda mrefu na wakaonekana kufanikiwa katika hilo, na mwisho wa mchezo tumeweza kudominate kipindi cha pili na kupata matokeo mazuri.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia najisikia furaha kwa kufunga goli 3 pia na kupata hii MVP wa mechi. Mipango ni timu kupata ushindi cha kwanza. Kwa hiyo tuna mipango ya kwenda fainali. Kwa hiyo mechi ya nusu fainali kwetu ni mechi ngumu ambayo kila mmoja anatakiwa apambane, na benchi la ufundi liko vizuri, nafikiri washaona tuna matatizo gani na tunaweza tukafanya vizuri katika nusu fainali na kwenda fainali moja kwa moja.
Tunaingia nusu fainali sasa, tunaenda kwenye maandalizi. Nadhani kama kutakuwa kuna makosa ambao yameonekana leo, teacher atayafanyia marekebisho zaidi, tutaendelea tena na mapambano.
Mchezo wa mwisho utachezwa kesho wa kumaliza hatua ya makundi katika kundi C, lakini watu ambao wanatarajiwa sana kukutana na timu ya Twiga Stars ni kati ya jirani zetu Uganda na timu ya Zambia. Kutoka katika dimba la Madiba Port Elizabeth, Afrika Kusini, Sports Lady Teams.
Timzo Kalogira huyo akiripoti kutoka Afrika Kusini ambapo michuano ya COSAFA inafanyika na Tanzania akiwa ni mgeni mwaliko, lakini ni mgeni mbabe tayari ametinga nusu fainali na safari ya fainali naiona. Naona iona?
Ya, safari inaonekana na nimependa ulivyosema mgeni mbabe, kwa sababu Tanzania katika haya mashindano tumekuwa na wakati mzuri zaidi.
Yep.
2019 tulienda kama mgeni mwaliko under 20, nahodha alikuwa Nikia Kasonga, mbele alikuwa Opa Clement, tukarudi na kombe. Lakini mwaka 2020 zikaenda timu mbili, senior team kwa maana Twiga Stars na under 20. Twiga wakatoka mapema, lakini under 20 akarudi na kikombe. Kwa hiyo huu ni mwaka 2021 ambao pia Twiga wameanza na mwanzo mzuri, wana clean sheet, lakini pia wana idadi nzuri ya magoli ya kufunga.
Yep.
Ijapokuwa hawa ambao tunatarajia kukutana nao either Zambia ama Uganda wamekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kufunga magoli. Sisi tunaonekana kuwa na ukuta mzuri, mechi tatu clean sheet zote, lakini tumekuwa tunafunga.
Yeah.
So far so good, team inacheza vizuri. Ni mechi ambazo kila Twiga ikiwa anacheza, ikiwa anatazama, una enjoy kuwatazama muda wote.
Kwa utaalamu wako Salamangale wa soka la wanawake Afrika, nani atatufaa zaidi kati ya Zambia ama Uganda kwenye nusu fainali?
Wote wawili, lakini Zambia tuna rekodi nao kukutana mara mbili. Ilikuwa ni finali ya 2019 nafikiri, ambapo hatua ya makundi tukutana Tanzania na Zambia, lakini Tanzania tukafungwa. Kwa finali tukashinda.
Yep.
Mwaka jana vivyo hivyo, dakika za jioni Aisha Masaka anaanguka kwenye box, napata penalty na equalize, then imekuja penalty, Zambia anatoka tena akiwa analia. Kwa hiyo ukiniambia Zambia kwenye michezo ya hatua makundi tumefanikiwa, lakini kwenye mechi za kimaamuzi Tanzania imekuwa ikifanikiwa zaidi. Lakini Uganda kwenye qualifying ya World Cup under 20 tulitoka hapa 2-1 kwa wakatufunga magoli 5. Kwa hiyo kama vile ni opponent ambao wote wamekuwa tough kwa upande wa Tanzania, lakini yeyote kati yao anaweza kutufaa kwa sababu timu inaonekana kucheza vizuri, inaonekana kuwa na mpango kazi ama mlolongo mzuri wa either kiulinzi ama kiushambuliaji hata eneo la kati. Kwa hiyo yeyote anafaa.
Okay. Tukirejea kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na wenyewe wameingia kambini hii leo. Tuna kibarua na Benin hapa nyumbani Oktoba 7, tunataka kuelekea Qatar. Katika maandalizi hayo Kim Poulsen amemjumlisha kwa mara ya kwanza Kibwana Shomari.
Ni chaguo sahihi, ni chaguo sahihi kwa sababu ukiangalia amekuwa na mwenendo mzuri kwenye timu. Unajua moja kati ya wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanafikiria pengine walikuwa na wakati mgumu baada ya ujio wa Shaban Juma alikuwa ni Shomari Kibwana, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba Shaban Juma moja kwa moja anaenda kuchukua nafasi kwenye kikosi.
Yeah.
Lakini kutokana na umahiri wake, kutokana na uwezo wake ambao ameuonyesha kwa muda mrefu, amehamishwa nafasi. Unaweza kuangalia pia nafasi ya kushoto ambayo anacheza mpaka sasa hivi anafanya vizuri, bado hajaonyesha ule kwamba yeye ni kijana mdogo. Kwa hiyo na ukiangalia pia falsafa za mwalimu Kim Poulsen,
Anapenda sana vijana ambao wanaweza kujituma akaanza kutengeneza timu ya muda mrefu. Kwa hiyo binafsi naona ni chaguo sahihi, lakini pia anaweza kwenda kutusaidia, lakini sio kutusaidia tu peke yake. Tunahitaji kuendelea kupata uzoefu. Unajua hakuna mafanikio ya muda mfupi.
Naam.
Lazima utengeneze timu ya muda mrefu na vijana wawe wengi ambao wanaweza kuja kusaidia. Kwa hiyo performance aliyoionyesha mpaka sasa hivi amestahili kuitwa kwenye kikosi.
Kwa hiyo tuna Shomari Kapombe, tuna Israel Mwenda, tuna Shomari Kibwana upande huo.
Naam. Kwa hiyo wote hao wanaweza wakacheza hizo pande zote mbili. Kwa sababu hata Israel Patrick Mwenda tumeona pia kuna wakati alikuwa anacheza kushoto.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa flexible kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo ni watu ambao unaweza ukamtoa kwenye sehemu moja ukampeleka sehemu nyingine.
Okay. Haya ndio ya timu ya taifa ya Tanzania pamoja na kambi yao ambayo imeanza hii leo. Taarifa nyingine ni kwamba wakati huu ambapo ligi kuu soka Tanzania bara imesimama kwa muda kupisha mechi za kufuzu kombe la dunia, timu ya Yanga ina mpango wa kuweka kambi ya wiki mbili ikiwemo kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Mkuu wa idara ya habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema Yanga pia ipo katika mchakato wa kuimarisha vikosi vyake vya vijana na timu ya wanawake.
Kwa tulikuwa na proposal mbili, tatu tuseme, tuende Arusha, Zanzibar au tubaki Dar es Salaam. Lakini sasa hivi bado management tunaangalia logistics kwa sababu wachezaji wengine wako timu za taifa. Tuangalie tukienda nje ya Dar es Salaam, hawa wachezaji connection zao za ndege, wengine wakitoka, mfano tukiwa Arusha, wanaotoka Uganda watue Kilimanjaro, wanaotoka Mali, wanaotoka wapi waje pale, lini tutaungana nao. Kwa hiyo tunaangalia pia na siku ya tarehe 16 tuna plan kucheza mchezo wa kimataifa. Kama ni Arusha tutapata ndege ya moja kwa moja kuja Dar es Salaam kuunganisha kwenda Songea. Je, tukiwa Zanzibar hizo logistics pia zitakuwaje? Tukiwa Dar es Salaam pia logistics hizo zitakuwaje? Lakini la muhimu ni kwamba timu inafanya vizuri, inacheza vizuri, hatuna pressure ya uchezaji na tunapata ushindi na tupo kileleni pamoja na ndugu zetu wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo hilo ndo la muhimu zaidi na kumaintain ile pace ya kukaa kileleni mwanzo hadi mwishoni mwa msimu. Hapa unavyoona kuna darasa ambalo linaendelea. Wanapanga mipango mwalimu Zahera pamoja na makocha wa timu za vijana na timu za wanawake, au sema benchi la ufundi la timu za vijana na wanawake, wanajadiliana namna gani ambavyo tunakwenda kuanza pia msimu huu wa ligi kwenye mashindano hayo ya vijana na wanawake.
Hassan Bumbuli huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga. Ni wiki mbili tu, lakini mpaka leo bado wanadiscuss waende wapi, yaani hata hawajajua waende wapi Yanga Afrika.
Ukitazama kuna vitu ambavyo amezungumza vya msingi, kwa maana ya kituo, makutano yatakuwa wapi. Na ukiangalia kila mchezaji anatoka taifa tofauti tofauti, lakini
Kwani wangapi wameitwa national team kwenye timu zao? Wakongo wote wapo.
Wakongo wote wapo.
Nani mwingine? Diarra.
Aucho, Diarra,
Aucho sawa.
Diala
Diarra wawili.
so Kongo, Mali, Saidan, Bazonki za Burundi.
Na Saido Ntibazonkiza watatu.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kidogo wanayo haja, lakini kwa hao wachezaji ambao tumewazungumza, nafikiri hapo pointi ya msingi ni Diarra pamoja na Khalid Aucho, kwa sababu hawa ndio wameonekana mara kwa mara kwanza kikosi katika siku za karibuni.
Sawa. Aucho.
Lakini
Lakini walipaswa kuwa washajua, yani sio leo ndo mnaanza tena kujadili.
sikiliza. Kupaswa kuwa washajua ni jambo moja, lakini unavyotaka mechi ya kirafiki ama ya kimataifa ya kirafiki, unaangalia pia na vitu vingine vya nje ya uwanja. Kama unataka mashabiki, vibe itakuwa wapi, ama aina ya point ambayo cheza naye itakuwaje.
Yeah, okay.
Kwa hiyo bado wanayo nafasi na wanaweza kufanya maamuzi.
Michael Johnson. Ndo kwanza wanajadili twende wapi.
Ametoa sababu ya msingi kwamba anaangalia kituo ambacho kitakuwa ni rafiki kwa watu kufika wakati wa eneo. Mapumziko ni kama wiki mbili, kama siku 12 hivi kama nitakuwa niko sahihi, 12 13.
Yep. Tarehe 16 ligi inarejea.
Ni kama wiki mbili. Kwa hiyo unaweza kuona ni muda, si muda mrefu sana. Lakini ninachokielewa pia kwa upande wa Yanga, moja kati ya vitu ambavyo unaviona hata mwalimu naye pia hajapata nafasi ya kukaa sana na timu. Unajua alikuja ameingia katikati, kuna mabadiliko yamefanyika kwenye timu na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia timu kwa ujumla unaona kabisa kwamba bado mwalimu anahitaji muda wa kukaa na timu na kutengeneza kile ambacho anahitaji. Ukiangalia pia kuna mabadiliko kadhaa kwenye baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya wachezaji wameingia, lakini pia unaona jinsi ambavyo leo timu inacheza. Yanga leo wanapiga pasi kadhaa, unaona kabisa timu inatembea.
Pasi nyingi sema, sio pasi kadhaa.
Yes, pasi nyingi. Yaani kwa Yanga unaweza kusema pasi kadhaa kwa sababu wao walikuwa wanatumia sana mawingi. Inapigwa kushoto, ikija kulia, katikati imo. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni vitu kama hivyo.
Walete.
Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu, lakini ukiangalia muda pia umekuwa sio rafiki. Ndio maana pia anataka kwenda kukaa sehemu ambayo anaweza kwenda kuendelea kuingiza mbinu zake.
Nadhani Arusha pangekuwa sahihi zaidi eh?
Dar es Salaam pia pangekuwa sahihi zaidi.
Wapi Dar es Salaam eh? Okay.
Kwani Avic wanapata kila kitu?
And kuna raha ya kambi unajua eh?
Nadhani Arusha ni sehemu sahihi kwa sababu pia hata kama ni airport iko Kilimanjaro pale.
Sababu hapo issue ni kwamba unatokaje Arusha kwenda Songea kwenye mechi yao dhidi ya KMC.
Changamoto nyingine hiyo. Lakini bado nafikiri kama wanaweza wakaangalia wanaweza kufanya vipi, basi inawezekana pia kwa sababu ya muda bado upo.
Yes. Okay. Muda bado upo. Wakati Yanga wanajipanga ni siku 12 kuzitumia hizi. Nimeona taarifa hapa Coast imewapa wachezaji wake break ya siku 5.
Hiyo ni mipango ya walimu wawili tofauti. Nilikuwa najaribu kumwangalia Medo Melis, mwalimu wa Coastal Union, na nilikwambia juzi tukiwa off screen kwamba ni mwalimu ambaye anaonekana kuwa anafurahisha sana. Muda wote sasa anapokuwa anakimbia ameshika bakora.
Yep.
Lakini kumbuka wakati ligi inamalizika, Coastal miongoni mwa timu ambazo zilicheza playoff.
Yep.
Lakini baada ya pale hakukuwa na statement ya moja kwa moja kwamba kambi imevunjika ama kambi imevunjwa. Badala yake tulikuwa tunaona kwamba Coast wakiwa wanasema kwamba mwalimu yupo, mwalimu maana yake alikuwa na timu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kama wanapa mapumziko ya siku 5, wana siku 7 zingine za kumaliza siku 12.
Okay. Lakini michezo miwili
Alama 4.
alama
Alama 2.
Alama 2.
2.
Yeah.
Si matokeo mazuri ya kuwapa watu break.
Na si matokeo mazuri kwa sababu pia wamecheza nyumbani.
Yes, wamecheza nyumbani.
Yaani wamecheza Mkwakwani. Sasa unapocheza nyumbani michezo miwili na bado matokeo ni kama vile, maana yake ni kwamba timu bado kuna kitu inahitaji. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kukaa na wachezaji.
Yep.
Of course wamesajili sana kwa sababu kikosi kimebadilika sana. Kipemba amekwenda Polisi Tanzania, yule nahodha, baadhi ya wachezaji pia wameondoka, wengine wameachwa, wengine wameondoka.
Yep.
Kwa hiyo anahitaji muda zaidi, na Medo si mwenyeji sana wa ligi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo anahitaji muda. Ndio maana pia pengine wametoa siku 5 ili hizo zilizobakia zingine aendelee kufanya kile ambacho anafanya.
Unajua shida, mimi uzuri wake ni kocha. Shida kubwa ambayo anakutana makocha wengi wa hapa nyumbani.
Hata mimi kocha inategemea ni level gani.
Aha. Kwa hiyo tuanze kubishania hapa kwenye level kwanza.
Make mimi mwenyewe kocha
Basi sawa, na mimi pia ni kocha.
Wachezaji na yeye kocha, wachezaji wetu hawa ukiwapa break ya siku 5, yote ambayo uliyafanya mazoezini na nini fitness, wakirudi wanaanza upya.
upya.
Kwa hiyo kitakachowakuta Coast atuombei, watakaporejea tena kambini wataanza upya tena kutafuta fitness. Ndio shida iko hapo.
Changamoto ni aina ya wachezaji. Yaani mchezaji mwenyewe anajitambua vipi. Unajua kama unajua hii ni kazi yangu na natakiwa kuwa bora, natakiwa kuwa mtu wa aina gani, natakiwa niisaidie timu yangu, nipambanie kwa kiasi gani, utakuwa una ile miiko ambayo unajua kabisa kwamba mimi kama mchezaji natakiwa nile chakula fulani, nilale wakati sahihi, kama ni mazoezi yale mtaani mtaani.
Yeah.
Unajua wakati mwingine pia huku mtaani usicheze zile mechi za mtaani, wakati mwingine unaweza ukaumia. Watu wamekupa mapumziko, wewe umekuja umeumia na umecheza mechi ambayo sio rasmi
Ni kweli. Mimi nadhani hizi timu ambazo hazijatoa wachezaji wengi kwenda kwenye national team ama hawajatoa kabisa mchezaji kwenda kwenye national team, ndo wakati wao wa kutengeneza muunganiko.
kabisa.
Muda ni mchache. Tuhame hapo tuelekee Azam FC ambapo taarifa ni kwamba timu ya Azam FC imeboresha upya benchi la ufundi kwa timu za vijana hii leo, wakiwatambulisha rasmi kocha Mohamed Badru na kocha Musa Rashid ili kushika nafasi za kuongoza timu hizo, sambamba na kutambulishwa kwa wanahabari. Pia makocha hao walikabidhiwa falsafa ya timu ya Azam ili kuangalia ipi itakuwa njia bora ya kuvuna vipaji zaidi kusaidia timu hapo baadaye.
Tumekamilisha taratibu za kuwapa mikataba makocha wetu wawili, mmoja wa under 20 na mmoja wa under 17. Kulia kwangu niko na coach Musa ambaye alikuwa kocha wa African Sports, lakini kushoto kwangu niko na Mohamed Badru ambaye amekuwa na Gwambina, lakini mwisho amekuwa na Mtibwa, lakini pia Zanzibar alikuwa na timu ya Malindi. Kwa hiyo leo tumekamilisha taratibu zote za kufikia makubaliano baina ya sisi na wao wote, kila mmoja kwa mkataba wa miaka miwili. Kama tunavyofahamu, kuna ligi kuu ya under 20 na tumeshiriki sasa mara nyingi na hatujakuwa mabingwa. Kwa hiyo target moja hapo ambayo tumempa coach Musa ni kuwa mabingwa, lakini pia kututengenezea wachezaji kutoka hapo kwenda senior team, kwa sababu kama tunavyofahamu under 20 ni kama ni reserve ya senior team.
Klabu kama klabu imeangalia kile ambacho nimefanya kule ambako nimetoka, Lakini pia ikaangalia uzoefu wangu katika soka la vijana, wakawa wamenipa mandate ya kutaka kufanya kazi na mimi, na nimepewa mambo matatu ya kuachieve. Kitu cha kwanza, hatujapata ubingwa kwa muda mrefu, jaribu kufind out ili tuweze kupata ubingwa this time. Lakini kitu cha pili ni kuwa na kitalu sahihi sasa cha wachezaji ambao wanatoka kwenye timu ndogo kwenda kwenye timu ya juu, lakini pia kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakatoka moja kwa moja hapa kupelekwa nje kwa ajili ya trial by then na kuuzwa. Hivyo ni vitu vitatu vya msingi ambavyo klabu ndio imenipa niweze kuachieve.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi sababu nafikiria wapo wengi, lakini Azam ameniona mimi na mimi kukubali kuchukua majukumu haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiria majukumu yangu makubwa ndani ya Azam FC ni kuimplement hichi kitu. For me this is big job. Ni kazi kubwa niliyopewa, kwa nikishindwa kuimplement itabakia kuwemo kwenye paper. So ili ni prove kama mimi na deserve na mimi Azam hawakukosea, natakuwa ni implement hii philosophy ndani ya mafanikio makubwa ya Azam waliyopanga, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiria nimeipitia kabla sikujakubali kuchukua kazi. Nimeona kwamba ni kitu nilichokuwa mimi mwenyewe ni philosophy yangu na mimi ndio muundo wangu. So nafikiria haitakuwa ngumu kwenye kuifanyia kazi.
Badru amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya Gwambina na Mtibwa Sugar kabla ya kujiunga na Azam FC, huku Musa Rashid yeye akitokea African Sports ya Tanga, na wanajaza nafasi ya kocha Vivi Bahati ambaye kwa sasa amevaa rasmi majukumu ya kocha msaidizi nyuma ya George Lwandamina kunako timu ya wakubwa. Tumeboresha bench la ufundi na Rashid under 20, tuna Badru under 17. Msimu mmoja uliopita walikuwa senior team, msimu unaofuata wanakuwa timu za vijana.
Kwa Badru CV yake najieleza kidogo, kwa sababu siku za karibuni tulimuona akiwa na Mtibwa, tulimuona pia akiwa na Gwambina. Lakini nilipata nafasi pia kuzungumza na Badru ana kwa ana.
Ni mshaji wako sana?
Hapana, ila nilipata nafasi ya kuzungumza naye.
Okay, sawa.
Ni miongoni mwa makocha ambao wanakwenda kwa stage au wamekwenda kwa ngazi kwa ngazi, kwa maana ya ametoka kusoma akapata vijana kidogo, then akaja kupata timu ya daraja la kawaida, anakuja kwenye mshike mshike wa ligi kuu mpaka anakwenda Azam FC.
Okay.
Maana yake ni mwalimu ambaye anajua hila za pande zote mbili, kwa maana ya kufundisha timu yenye pressure, lakini pia kufundisha timu ambayo inataka matokeo, wakati huo pia kuja kwenye wachezaji ambao wanatakiwa kukua ama kuendelezwa katika makuzi yao ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Azam wamefanya machaguo sahihi, lakini hapo kwa kocha wa under 20 inawezekana kwa sababu ya aina ya mfumo ambao Azam FC wamekuwa wanacheza. Ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kugusa mpira mara kadhaa.
Okay.
Badru, Mohamed wote wamekuwa na hizo sifa.
Okay. Watu hawa wawili majukumu mapya Azam FC.
Binafsi sina shaka na uwezo wao na Musa ameprove African Sports wamekuwa bora sana katika msimu uliopita wa ligi daraja ya kwanza, na kama si kufungwa pia na Mbeya Kwanza pale Mabatini, nao pia walikuwa na nafasi angalau ya kufika sehemu fulani.
Okay. Yeah.
Lakini pia Badru tumemuona pia amekuwa na Gwambina japo si kwa muda mrefu sana, lakini amekwenda Mtibwa Sugar.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaiona kabisa kwamba sasa Azam FC wameamua kuweka nguvu zaidi kwa vijana, kwa sababu ukiangalia moja kati ya academy bora kabisa ni Azam FC.
Ni Azam, ni kweli, ni kweli.
Na hata ukiangalia pia ukihesabu idadi ya vijana ambao wamepita Azam FC ambao wanacheza ligi kuu na ligi daraja ya kwanza ni wengi sana.
Ni wengi.
Kwa hiyo unaweza kuona pia inawezekana baada ya ujio wa mkurugenzi wa ufundi Dr. Tiboroha, pengine yeye sasa ndo anaanza kutengeneza hiyo safu kwamba sasa hapa tupate mtu fulani, tupate mtu fulani, tupate mtu fulani, ili tufike mahali tuwe tunaimba nyimbo moja kwa maana ya timu ya wakubwa na timu ya vijana. Kwa hiyo naamini na wana falsafa kabisa.
Na wana falsafa.
Kwa hiyo kama inafika mahali mnakuwa kwa sababu lazima mwekeane malengo kwamba sisi tunataka tufike hapa baada ya muda fulani.
Okay.
Amezungumza Popat kwamba lengo la kwanza ni kuchukua ubingwa wa under 20.
Yeah.
Lakini naamini pia si kuchukua ubingwa peke yake. Unaweza ukaukosa ubingwa, lakini utaangalia pia na maendeleo ya timu kwa ujumla.
Development nzuri ya vijana.
Yes, kwa unaweza ukakosa ubingwa, kukosa ubingwa inawezekana kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaweza ukapata ukashinda ama ukapoteza.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hawataishia tu hapo kwenye kupata ubingwa.
Okay.
Watakwenda kwenye maendeleo ya timu kwamba sawa ubingwa tumekosa, lakini timu yetu ya vijana Inaendeleaje, inacheza kwa kuridhisha na vipaji vinaonekana kweli. Yaani kwa ujumla yale makubaliano sio kwamba tu kuchukua ubingwa peke yake, ndicho ambacho nimeamini mimi, lakini naamini watafika mahali ambako itakuwa vizuri zaidi.
Kitu kizuri cha kuwapongeza ni Azam FC kuwa na filosofi yao, kuwa na falsafa yao. Vilabu vingine vina kauli mbiu lakini Azam wana falsafa.
Falsafa, yes.
Kauli mbiu usijui, kuna nguvu moja, kuna mbele nini ile mbele daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa wao wapo kwenye kauli mbiu, Azam wana falsafa. Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tutarejea, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Kuelekea usiku wa kiboko ya wageni leo hii, mratibu wa pambano hilo Siraju Kaike ametambulisha mabondia watakaocheza mapambano ya utangulizi siku hiyo Oktoba 9. Kaike Siraju, tukashuhudie taarifa hiyo.
Hii mechi ndo nimesema zaidi ya Simba na Yanga, na makocha wanaonesha dhahiri shairi kwamba wamejiandaa vizuri na mabondia wao wamejiandaa vya kutosha. Mimi maneno huwaga sina katika zaidi ya kuambia kamba nne ndo zitaamua nani atakaa na nani atakuwa bingwa, kwa sababu mechi yoyote ile iliyokamiwa sana zinazoumia pale gloves tu na sura ya mtu.
Aliponea kama mwaka mmoja dhani uliopita. Kwa bahati mbaya kuna mambo kidogo kaingilia kati. Alikuwa kashakuja Tanzania kupambana na mimi. Kwa bahati mbaya kidogo kuna issue ikatokea, ila sasa hivi amekuja na atanikuta na anachokitafuta atakipata. Kwa sasa nimebadilishwa jina, Wazaramo wanaita jina jipya, wananiita Dungu da Mwaka wa Kwela Utigise. Tukutane tarehe 9. Afile munu yafile munu acholile. Asanteni.
Da, ngoma imeiva, yani ngoma imeiva sana, kubuli inataka iipuliwe watu wale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kuongea sana kwa sababu sitaongea kwenye pembe nne kwa sababu maongezi yakiwa sana itakuwa yote ladha ya mchezo. Nimerudi, nimerejea na nitazidi kuonesha ladha. Napenda kumwambia mdogo wangu kani kayavamia, sio kuyakanyaga. Kuna kuyakanyaga na kuyavamia. Huyu kayavamia, yani kaingia chumba cha wanajeshi, afu yeye kavaa sare za jeshi, Yesu askari. Kinachofuata nini? Kuruka kichulachula mpaka basi.
Mwezi huu Cosmas Cheka ajiandae. Au vipi bwana? Hizo kauli zake zote za mtamrudia mwenyewe. Yaani nitampiga vibaya. Kosa ana nguvu za kumpiga sana Mpepeche. Hana maajabu yote Cosmas Cheka. Au vipi bwana? Nitampiga vizuri na watu wote watafurahi. Napenda mashabiki wangu waje siku kwa wingi waje kuona Issa Mpepeche afanya nini. Siku tarehe 9 katika ukumbi wa PTA 77 nitampiga kama bei Cosmas Cheka. Asumbui yani. Yaani amalize round. Na
Timu ya soka ya manispaa ya Kinondoni KMC imesema mchezo wake dhidi ya Yanga utachezwa mjini Songea na sasa wapo katika maandalizi ya mechi hiyo ya Ligi Kuu soka Tanzania Bara.
Msimu huu utakuwa mgumu na utakuwa na ushindani wa hali ya juu kutokana na jinsi ambavyo timu zimeweza kujidhatiti na kuwa na vikosi imara. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaichukua hiyo kama changamoto, na benchi la ufundi tayari limeshaona nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuweza kuboresha zaidi kile ambacho tunatakiwa kukifanya uwanjani. So ni mategemeo yetu kwamba kwa muda huu ambao kutakuwa na international break, benchi la ufundi watafanya kazi yao vizuri ya kuweza kuangalia mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye michezo miwili ambayo iliweza kuchezwa dhidi ya Polisi Tanzania dhidi ya Coastal Union na kuweza kuboresha ili tutakaporejea baada ya international break tuwe kwenye sehemu nzuri zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sidhani kama kuna room ya mechi ya kirafiki kwa sababu sisi tuna tayari tumeshacheza mechi mbili na kile ambacho kimeweza kuonekana kwa maana ya mapungufu ni kitu cha kufanyia kazi sasa kwenye hizi siku. Kikubwa ambacho tumekiona ni kuwapelekea burudani watu wa Songea kwa sababu Ni muda mrefu ligi haijachezwa mkoani Ruvuma. Msimu uliomalizika waliweza kuhost nusu fainali ya FA. Uliona mwamko ambao ulikuwepo. Kwa hiyo na sisi tumeona kuna room ya kuwapa tena burudani ambayo wamemiss kwa kiasi kikubwa sana na kwa muda mrefu. So tunaenda pale na tunaamini tutapata ushirikiano mzuri sana. Tumeshakuwa kwenye mawasiliano vizuri na mipango na chama cha soka cha mkoa wa Ruvuma. Na tutaendelea hivyo katika kufanya maandalizi, na tunaamini kabisa tarehe 19 itakuwa siku kuu kubwa sana mkoani Ruvuma kwa kuwapelekea wana Ruvuma mchezo huu dhidi ya Yanga.
Mkoani Pwani, mashabiki wa soka wametoa tathmini yao baada ya mechi mbili za ligi kuu na jinsi walivyoona msimu huu wa ligi kuu utakavyokuwa.
Lakini Dodoma Jiji tunaijua huwa haina mchezo huo, na maana walikuwa wanacheza na shinikizo fulani. Dodoma Jiji kuahidiwa pesa si mara ya kwanza, lakini hawakucheza mchezo huo. Ina maana ule walikuwa wameambiwa fanya lolote liwalo, ikiwezekana wapunguzeni hata nguvu, si kwa mechi yenu hii, mechi na hata zote zinazofuata. Sasa hiyo si mwenendo mzuri, lakini kwa kimatokeo na uchezaji wa uwanjani nimeisifu sana hii timu ya Geita.
Wetu, yani kila siku ni wimbo ni huo huo, ni watu wa kuvurunda. Natolea mfano, kuna mechi ilicheza Ruvu Shooting na Mtibwa, refa akafanya madudu akaboronga, ilichukua kama dakika kama 2.
Uzuri wake hasa Azam tena inakuonyesha hizi mechi zote kwenye mapungufu tunayaona, kwa sababu sasa hivi huwezi ukalaumu kwanza vilabu au wa mashabiki. Mashabiki wapo siku zote, hawaangalii baya wala hawaangalii zuri, lakini kuna mechi moja au mbili ambazo refa sijui kuto kujiamini au uoga au maagizo. Sababu kama mechi ya Dodoma ile mechi ya Dodoma ukweli ilikuwa inashangaza, kwa sababu sio mpira zaidi ya kuvamiana mwilini.
Na timu zinajua kabisa sisi hatuwezi kupata ubingwa, lakini tutakapojiweka kwenye nafasi fulani, maanake tutakuwa tumepata kiasi kubwa zaidi cha pesa mwisho wa msimu, inaweza ikatusaidia katika mahitaji yetu. Ligi yetu bado haina mdhamini, lakini kwa hizi mechi mbili sijaona kama kuna changamoto hiyo, yani hakuna timu iliyolalamikia hilo.
Tuelekee sasa mkoani Iringa tukawasikize pia mashabiki wanasemaje juu ya mwenendo wa TPL.
Ushindani ni mkali kama unavyoona. Kwa mfano sasa unaona timu kama Azam ni timu kubwa, lakini unaona matokeo yake yalivyokwenda. Sasa unakuja kuangalia timu kama Simba imejipanga vizuri, timu yangu ile imejipanga vizuri, lakini umeona imeanzeje? Imeanza na matokeo ambayo si mabaya sana, lakini hayajaridhisha. Unamwona mtu kama juzi timu kama ya Yanga inacheza na Gold Geita, unaona namna ambavyo wanahangaika. Timu ndogo tunasema ni ngeni kwenye ligi, lakini timu kama Yanga inalalamika sasa hivi kwamba imeonewa. Yaani leo hii Geita Gold inamuonea Yanga. Hiyo sasa ni tafsiri ambayo unaipata kwamba ligi imekuwa ngumu.
Of course ni mapema, lakini basi kila timu imejiandaa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, ingawa yako mapungufu ambayo tumeyaona machache machache, lakini basi timu bado zina pressure, wachezaji wana pressure, na of course ukijaribu kuangalia asilimia kubwa makocha bado wana pressure kubwa. Walio wengi hawajapata vikosi vyao vya kwanza. Kwa hiyo unakuta kila kocha anajaribu au kila mchezaji anajaribu kuona aanze na nani, kila kocha anajaribu kuona aanze na nani, ampange nani. Pressure iko hapo bado kwa sasa.
Kilichotusababishia Lipuli yetu kushuka ni matatizo haya ya uchumi, lakini laiti kama Lipuli ingeikuta hii, mimi nafikiri hata ubingwa ningefikiria kuchukua. Timu yetu tungekuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa. Uwezeshaji aliowezesha Azam ndio uliosababisha ligi kuwa namna hii na ushindani, na saizi ni vigumu sana kubuni kwamba ni nani atakuwa bingwa, kwa sababu kila timu ina uwezo, lakini sababu kubwa ni uwezeshaji. Uwezeshaji ndio umefanya mpaka sasa hivi ilivyo. Ligi itakuwa nzuri sana. Ligi haina kusema kuongwa. Saizi hata kumfuata mchezaji umuonge nafikiri ni shughuli, kwa sababu kila mmoja anafikiria kwanza timu chache, mtu anafikiria acheze mwaka huu, acheze na mwakani kama ndo ajira yake.
Ufungaji wa taa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma umefikia 95% huku kazi inayoendelea ikiwa ni ujenzi wa chumba cha jenereta na kuunganisha umeme mkubwa. Shughuli hizo zitakapokamilika ndipo taa hizo zitawashwa Oktoba 15 mwaka huu. Kutoka Dodoma ni George Mbara.
Ujenzi wa chumba kitakachowekwa jenereta ndio unaendelea na litatumika pale ambapo umeme wa TANESCO utakapokatika. Na hapa meneja wa uwanja Anton Nyembera anaeleza siku ambayo kazi itakamilika.
Hizi taa zetu sasa hivi zinafikia karibu 95% kwa sababu wameshaweka kebo zote tayari kila nguzo, na sasa hivi tunasubiria tu generator ambayo sasa hivi wanajenga, kama unavyoona wanajenga kile ki holding room cha generator, na generator yenyewe ipo imeshaletwa. Tunasubiria na watu wa TANESCO waje waunganishe mitambo yao hapa tayari kwa kuwasha taa. Tunatarajia hizi taa ifikapo tarehe 15 taa zitakuwa zimeshaanza kuwashwa.
Mkandarasi anayefanya kazi hiyo anasema ndani ya siku 4 kutoka sasa watakuwa wamekamilisha kibarua hicho.
Leo tunaendelea na kuterminate cable za taa kwenye pole cabinet. Baada hapo mafundi wanaendelea kule kujenga power room na slab ya generator. Nadhani watatumia ni sio chini ya siku 4. Baada hapo itakuwa generator litakaa pale. Wakati huo sisi tutakuwa tushamaliza huku termination ya cable za taa kwenye pole cabinet. Baada hapo tutahamia kule kwenye generator na tutakuwa tumemaliza kazi yetu.
Nyembera pia ametumia fursa hii kutoa ufafanuzi juu ya uendeshaji wa taa hizo pindi zitakapokuwa zinatumika kwenye michezo ya usiku.
Hizi taa baada ya kukamilika, nafikiri gharama zote watakuwa wanagharimia Chama cha Mapinduzi, na hapo ndipo tutakapokuwa tuna watu timu, kwa mfano wakitaka kuja kufanya mazoezi inabidi wao wanagharamia gharama hizo, kama ni kununua mafuta kwa ajili ya kuendeshea taa ziwake.
Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na meneja wa uwanja huu, kazi ya kuweka taa hizi imefikia 95% na ni sehemu ndogo tu imesalia ili taa hizi ziweze kuwaka. Na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi inaonyesha mchezo wa kwanza kupigwa hapa usiku utakuwa ni kati ya wenyeji Dodoma Jiji FC dhidi ya Tanzania Prisons. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tarehe 15 tutaenda Dodoma, eh? Sawa, eh?
Sawa.
Kwenda kushuhudia taa zikiwashwa.
Sita.
Taa zikiwashwa.
Sawa.
Sababu tarehe 15 zinawashwa rasmi. Kwa hiyo tunashuhudia tukio la kuwasha taa tunarudi zetu mjini.
Kwa mechi ya Prison na
Achana na mechi. Sisi tunaenda kuangalia taa.
tatu. Sasa chama zipo.
Sasa
Sio tukio dogo Dodoma ile.
itabidi watupe na mechi kidogo tucheze.
Wewe nani?
Azam Media FC.
Hapana, tukaangalie taa. Kija mchoki kucheza mpira. Bwana, klabu ya biashara ya Mara imepata viongozi wapya watakaohudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 4, huku wajumbe wakiwahimiza kuijenga timu hiyo kuwa na mafanikio zaidi. Kutoka Mara, Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza timu ya Biashara United Mara inafanya uchaguzi wake kwa viongozi tangu kuingia Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2018-2019.
Mwaka uliofuata sasa tukafanya vizuri zaidi, tukashika nafasi ya 4 na tukaiwakilisha kimataifa.
Na hivi karibuni wakati tunapambana na wenzetu wa Barrick katika kuona tunaendeleaje na udhamini wa klabu yetu, pia wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya kwenda hapa na pale. Kikubwa tuone ni jinsi gani ambavyo Biashara United inaendelea kuwa Biashara United na ni mali ya Wanamara.
Maandalizi kwa kweli yalikuwa ni mazuri, na kwa kweli hata ukiangalia utaratibu wa kupiga kura pamoja na zile ballot paper zilikuwa ziko katika hali nzuri.
Lakini viongozi wakakumbushwa vipaumbele katika klabu hii kuhakikisha klabu inajijenga kiuchumi.
Bajeti yoyote ile ni mipango ya mapato na matumizi ya taasisi husika.
Ili kazi iweze kufanyika, unajua, baada ya kupitisha hii bajeti, kamati tendaji ina kazi ya kupitia mara kwa mara kama tunafata vifungu vyetu vya mapato na matumizi.
Wanachama nao wakaeleza ya moyoni baada ya kukamilika kwa shughuli ya uchaguzi.
Lakini kimsingi tumewaasa waje na mpango mkakati wa kufanya timu iwe kubwa, iendelee kufanya vizuri zaidi.
Uchaguzi umeenda vizuri, viongozi wamechaguliwa na naomba wanachama wengine wote waliobakia tushirikiane vizuri.
Sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumefanya uchaguzi wetu umeenda vizuri, tumepata viongozi wazuri.
Katika uchaguzi huo, Selemani Matasa alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa timu ya Biashara United Mara, Gabriel Piana makamu mwenyekiti, huku wajumbe ni pamoja na Shomari Binda, Mbaraka Frogo, Hawaii Jugantara na Emmanuel Manase. Augustin Mgendi, Azam Sports, Mara.
Michuano ya kuwania ng'ombe ya Rwambano Cup iliyofanyika katika kata ya kijiji cha Kiloleni wilayani Sikonge huko mkoani Tabora imeingiza shilingi milioni 10 ambazo zimeelekezwa kusaidia ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya msingi Kiloleli. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Pembezoni mwa uwanja huu wa Kiloleli, licha ya kwamba hauna uzio wowote, nilishuhudia maafisa wa serikali ya kijiji na askari wake wakisimamia makusanyo ya mapato ya viingilio.
Mpe 100 mama nani?
Mashabiki wengi waliofika uwanjani hapa, wengine wakiwa na viti vyao mikononi, walihamasika kulipia.
Tumehamasika vizuri na tumependa kitu kama hiki kwa sababu ni vitu vya maendeleo.
Pale nilipoingia mimi madarakani niligundua kuna shida kubwa sana, kuna upungufu mkubwa sana wa shule ya msingi Kiloleli ambayo ina wanafunzi 1086 lakini ina madarasa 7 tu. Hiyo kitu ndio kilinipelekea nianzishe ligi hii ambayo ilipelekea kuchangisha shilingi 500, kiingilio cha shilingi 500 ndugu mwandishi. Lakini mpaka leo naongea na wewe kwenye mechi ya fainali hatujajua itapatikana shilingi ngapi, lakini tuna 8,647,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Kwa kuvuka lengo hilo, tulikuwa tumepanga kujenga vyumba viwili vya madarasa, lakini tumeamua sasa tutajenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja kubwa sana.
Katika fainali hii ya kombe la ng'ombe Rwambano Cup, pamoja na kufikia lengo mahususi lililowekwa, lakini pia timu zilizoshiriki zilipata zawadi nono, huku timu ya Tumbaku ikiibuka kidedea kwa kujinyakulia zawadi ya ng'ombe dhidi ya timu ya Kiloleli ambayo iliifunga bao 1-0. Kata ya Kiloleli iliyopo wilayani Sikonge imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa kata zote za mkoa wa Tabora kuanzisha michuano ya soka iliyoleta tija kubwa kujaribu kutatua kero za maendeleo na huenda ikawa changamoto kubwa kwa kata nyingine za mkoa wa Tabora. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Juma Kapipi huyo ni wazo zuri, eh? Wazo zuri. Yaani wananchi wamechangia ujenzi wa madarasa kwa kupitia football.
Ndio.
Wazo kubwa sana.
Naam, kwa sababu ni maendeleo yao pia. Kwa hiyo wanatakiwa pia washiriki.
Maendeleo yao pia, watoto wao ndio wanasoma pale.
Wanatakiwa washiriki pia, kwa hiyo unaweza kuona pia wao wameanza, lakini naamini pia kwa wadau mkoani Tabora pia nao wanaweza wakaongezea kitu kwa sababu wao wameonyesha kabisa kwamba
Safi. Na yule ng'ombe watakuwa washamnywa supu leo.
wasiwasi wangu tu yule ng'ombe sasa anachinjiwa wapi?
Ng'ombe ameshaliwa yule.
Okay, sawa. Okay.
Waandishi wakongwe wa habari za michezo na burudani nchini wameandaa mpango maalum wa kutoa somo kwa wanahabari chipukizi wa tasnia hiyo ili kujenga kizazi bora cha taaluma hiyo. Zaidi ya waandishi 50 wanatarajiwa kupatiwa mafunzo hayo Sinza jijini Dar es Salaam.
Na mimi naitwa Tom Chilala, ni mratibu wa tukio au event ambayo tumeipa jina la Breakfast and Lunch Talk, ambalo ni tukio litawahusisha waandishi wa habari za michezo wanaochipukia au chipukizi katika mambo haya ya kuandika habari za michezo, ambao tutakutanisha na watangazaji, waandishi wa kongwe. Kwa tutakaa pamoja na waandishi wa habari wapatao 50, 30, 40 mpaka 50 kuweza kuzungumza nao, kubadilishana mawazo, kupeana hivi na vile, kwa sababu kuwaeleza kwamba labda pengine michezo sio football tu, kuna michezo mingine mingi ambayo ndio maana tukawaita waandishi wa kongwe, nao tutakuwa nao kuweza kuwaelewesha wenzetu kitu gani cha kufanya ili tuweze kusonga mbele. Na tukio hilo tutalifanya kuanzia majira ya saa 2 katika hoteli ya Rungwe hapa Sinza Afrika sana. Mzee wetu mkurugenzi wa Rungwe akasema, bwana njoeni mkae na vijana mzungumze kitu gani ambacho mnaweza mkawasaidia katika kuwaongezea uwezo katika kazi zao za kila siku za kuwapashana habari hasa hizi za michezo.
Akademi ya Fountain Gate imemsajili Winifrida Bango atakayeanza kunolewa chini ya akademi hiyo. Mlezi na msimamizi wa mchezaji huyo Focus Mlogani ameweka wazi dhamira ya kumleta Mchezaji huyo kunako Academy ya Fountain Gate.
Nashukuru nafasi niliyoipata kwa kusajiliwa na Fountain. Nitaenda kujiendeleza na kusoma na nitaendeleza kwenda kusoma na naendeleza kipaji changu kwa kupata fursa ya Fountain. Nashukuru.
Mimi niliona ni nafasi yangu kuisimamia haki ya Winfrida. Kwanza ni mdogo, yuko chini ya miaka 18 na anahitaji kusoma au anahitaji kuwa na elimu. Kwenye familia yao wako zaidi ya wanne, lakini yeye ameonyesha nia. Nikaona ni njia pekee ya
Timu ya mpira wa kikapu ya Profile ya jijini Mwanza imetoa ubingwa wa ligi ya kikapu kwa mkoa huo ikiwa ni mara yake ya 6 mfululizo. Akikabidhi zawadi kwa washindi wa ligi hiyo, mgeni rasmi katika fainali hiyo ambaye ni ofisa michezo manispaa ya Ilemela Bahati Kizito amezitaka klabu kujiimarisha kwa kuandaa timu za watoto wa jinsia zote. Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Ni fainali iliyowakutanisha miamba wawili wa mpira wa kikapu mkoani Mwanza. Hapa Profile, hapa Planet.
Furaha yetu ni kubwa kwa sababu ni mara ya sita mfululizo tunachukua ubingwa huu kutoka 2016.
Alama 91 kwa 57 ndizo zilizoamua kuwa Profile iwe timu bingwa ya kikapu kwa mkoa wa Mwanza.
Tulifanya mazoezi. Kwa hiyo kila game tulikuwa tunaingia, strategy yake tulikuwa tunaipanga vizuri. Timu nyingi hazifanyi mazoezi, sisi tunafanya mazoezi. Hatukuwa na sababu ya kushindwa kuchukua ubingwa huu.
Kikubwa naona wapinzani wetu walijiandaa vizuri, wakawa na benchi zuri na wamerotate vizuri, wameweza kutufunga. Tutatrain wachezaji na tutaongeza namba ya wachezaji kwa sababu ndio kilikuwa kikwazo chetu kikubwa. Zeni naamini tutafanya vizuri.
Kwa wadau wa michezo wanasema ni ligi bora kuwahi kutokea jijini Mwanza. Vipaji vimekuzwa na vipaji vimeibuliwa.
Vijana wadogo wameanza kuona faida ya mchezo wa kikapu, faida inayopatikana katika mchezo wa kikapu.
Tushukuru marefali wamechezesha mechi zote kwa weledi.
Kwa hiyo kwa wale wachezaji wote wanaochipukia wawatumie makochi walioko hapa kwa ajili ya kuwatrain waweze kufanya vizuri kwenye mashindano yanayokuja, lakini tukiangalia zaidi Taifa Cup.
Timu ya mkoa imeshachaguliwa na nafikiri Jumatano wanaanza mazoezi kwa ajili ya Taifa Cup mwezi unaokuja. Kwa hiyo tunategemea tupate mazuri kutoka kwa macoaches, timu iandaliwe vizuri na iwe na ari kubwa.
Aliyekabidhi kombe kwa mshindi ni afisa michezo Manispaa Ilemela Sosho Kizito Bahati.
Tumesisitiza timu, kila timu iwe na timu ya watoto, iwe na timu ya wasichana.
Katika ligi hiyo iliyoshirikisha timu 8 na Profile ikibuka kinara, nafasi ya pili imeshikiliwa na Planet, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Octopus. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Tamati ya Mshike Mshike viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Salama Ngale. Hebu Salama, simama. Unaweza kucheza basket? Sawa, nitakupeleka.
Kuna magoli yale ambayo yana
ya watoto.